Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Kwa majina naitwa Nguvu Chengula, diwani wa kata Mwangata, miongoni mwa kata mbalimbali zilizopo hapa Iringa Manispaa. Nichukue nafasi ya pekee sana mchana wa leo walau kumpongeza rais wangu Daktari John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo ameact ama kweli kama baba, na niseme hiyo ndio sifa ya baba nyumbani. Wakati unapopatwa na majanga, baba katika nyumba hupaswi kuonesha taharuki, hupaswi kuonesha kuwa na hofu. Na niliki kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wangu Daktari John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo ameweza kusimama imara katika kipindi hiki kigumu cha ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa kweli jambo hili limeweza kutupatia taharuki watu wengi duniani, lakini pia limetupa taharuki sisi pia kama Watanzania. Ugonjwa ulipoingia tuliona kabisa hatuna njia nyingine mbadala, lakini Mheshimiwa Rais aliendelea kututia moyo muda wote na kutuambia kwamba tuendelee kuchapa kazi wakati tunapoendelea kuchukua tahadhari. Na sisi kama viongozi, na mimi kama kiongozi kwenye kata yangu ya Mwangata, nimeendelea pia kusisitiza wananchi waweze kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wananawa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wana keep distance, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wanavaa barakoa, lakini pia kuepusha safari ambazo hazina maana, lakini pia kuepusha makundi kuwepo katika mikusanyiko ambayo haina sababu. Lakini Mheshimiwa Rais hatua tangu ugonjwa ulipoingia hakuonesha hofu kama ambavyo sisi wengine tuweza kupokea, lakini kama vile ambavyo mataifa mengine waliweza kupokea ugonjwa huu. Aliendelea kusema hawezi kuwafungia wananchi wake ndani. Hili lilikuwa jambo ambalo lilipongezwa na kila mwananchi, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanamke hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye kata yangu walimpongeza sana rais na wameendelea kufungia ndani. Maana kama angeweza kutufungia ndani sio Tanzania na hali zetu za kimaisha, tafsiri yake ni kwamba sisi sasa tungeweza kujiingia kwenye ugonjwa mwingine mkubwa wa njaa badala ya huu ugonjwa wa COVID-19 ambao umeisumbua dunia. Lakini leo mchana wa leo nichukue nafasi ya pekee tena kumpongeza rais kwa kitendo chake cha kusema ziko shughuli ambazo zilikuwa kama vile zimekuwa lockdown, sasa ameamua kuanza kuziachia kitu kimoja baada ya kingine. Tumeona katika chombo cha habari rais akifunguka na kusema anaruhusu sasa watalii waweze kuingia nchini, shughuli za utalii ziweze kuoperate kama kawaida kuanzia tarehe 27 mwezi huu. Nampongeza sana rais kwa uamuzi wake. Lakini pia nimpongeze sana sana kwa mimi pia ni mdau wa elimu. Mimi ni mmiliki wa shule za Sun Academy zilizopo hapa Iringa Manispaa. Tangu zimefungwa tumekuwa na wakati mgumu sana sisi kama wamiliki wa shule, lakini pia wafanyakazi wetu wamekuwa na wakati mgumu kwa sababu tangu ugonjwa umeingia tumeshindwa kuwalipa wafanyakazi wetu, wafanyakazi, wasaidizi, vibarua, tumeshindwa kuwalipa sasa mishahara yao. Kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukitegemea mapato yanatokana na ada za wazazi ambazo zinaingia karibu kila mwezi ama kila robo. Kwa kweli rais angalau kwa kuonyesha hii dalili ya mwanzo ya kwamba angalau vyuo pamoja na form 5 na 6 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 basi shule hizi ziweze kufunguliwa ili aweze kuangalia hali itakuwaje ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Ni kwamba ametupa immunity, ametupa kinga, ametupa ujasiri. Hata ikitokea kwamba tuna corona katika miili yetu, tunaweza kujikuta tunatembea na tuna survive, tunaendelea kuchapa kazi kwa sababu tunayo nguvu mpya na tukiamini kabisa kwamba ugonjwa huu unaweza kuhesabiwa kuwa kama magonjwa mengine. Wakati rais ameendelea kutoa nafasi ya form 5 na 6 pamoja na vyuo kufungua, niseme najua na mipango yako thabiti na najua na wakati wake angalau kuweza kuachia hata shule za msingi pamoja na sekondari ziweze kuingia kwenye utendaji wake wa kazi. Najua na utaratibu wake, lakini na mimi ningeweza kushauri kama ikiwezekana, kama ugonjwa utakuwa ndivyo sivyo, si vibaya badala ya kuwaacha watoto wakabaki mitaani wakiwa hawasomi wanazurura, na tunaamini kabisa kwamba huenda wanafunzi ambao tulikuwa tumewaachia kwenda nyumbani, idadi ya wanafunzi watakaorudi inawezekana kaa sio hiyo, kwa sababu wengine wanaweza pia wameingia katika utaratibu zingine za mambo ya zinaa, kupata magonjwa hayo ya mimba za utotoni na kadhalika.
Basi ikiwezekana kama hali itakuwa ni tete vile vile, si vibaya kama pia akaruhusu, kwa sababu ya wingi wa wanafunzi wa sekondari na wingi wa wanafunzi wa shule za msingi kwenye maeneo ya nchi yetu ya Tanzania, si vibaya pia akaweka kwa awamu. Wanafunzi wengine wakaanza saa 2 wakafunga saa 6, na wengine wakaanza saa 6 hiyo wakafunga walau hata saa 9 au ama saa 10 au 11. Hili jambo linawezekana kabisa kwa wamiliki wa shule za msingi na sisi kama wamiliki wa sekondari, shule zitafunguliwa, tutaendelea na session kama kawaida, isipokuwa tahadhari, tutaendelea kuchukua tahadhari kama kawaida, kwa sababu ugonjwa toka umeingia umetubadilishia style ya maisha. Ndio maana unakuta mara kadhaa tuko na barakoa, mara kwa mara tunanawa, ambao haukuwa utamaduni wetu wa kwamba mara kwa mara tunao. Sasa tumeshajenga tabia ya kunawa. Kwa hiyo madukani, masokoni, mara pote penye mkusanyiko, makanisani, misikitini, hizi ndoo za maji naamini hata baada ya kutoka kwa ugonjwa huu, hizi ndoo zitaendelea kubaki, tutaendelea kunawa ili tuendelee kuwa safi hata katika magonjwa mengine, si tu corona virus peke yake, lakini pia hata katika magonjwa mengine yanayotokana na bakteria. Imeshatubadilisha katika mfumo mwingine wa maisha. Lakini sasa niseme kama kiongozi kwenye maeneo ya Iringa Manispaa, hatujapata cases za watu wanaugua corona. Sisi hapa Iringa ninaweza kusema tuko salama, kwa sababu hata hao wanaotajwa si ajabu, sio hapa Iringa, wanatoka katika mikoa mingine. Lakini sisi hapa Iringa tuko salama na watu waendelea vizuri na tuna afya njema, tunaendelea kuchapa kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kutuagiza kufanya hivyo.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.